Leo niongee kwa utulivu na uchambuzi wa kina kidogo kuhusiana na vijana wanaitwa Wachokonozi na bwana mmoja anaitwa Clemence Mwandambo na wengine wengi ambao sasa hivi wamezuka kwa spidi kubwa. Vijana Wachokonozi nisikia amekujibu, amekutukana. Sikufanya chochote kwa sababu ya kufanya ni mengi, huwezi ukawa unahangaika na jambo la aina moja. Lakini mgogoro upo kwenye Yesu si Mungu, Yesu hayuko, Mungu hayuko. Nadhani mgogoro ulipo ni definition ya Mungu ni nini, Yesu ni nini. Sasa nitachambua kidogo hapa, wasikilize kwanza kwa uvumilivu, yanaumiza baadhi ya wasemayo, lakini asikilize kwa uvumilivu.
Maana kwenye dini ya Kikristo unaambiwa Bwana asifiwe, unaitikia amina, haleluya. There is no argue, asifiwe kwa kitu gani?
Kivipi?
Kwa nini asifiwe? Eti Mungu atukuzwe, atukuzwe for what?
Yuko wapi?
Mungu ni nani? Yuko wapi? Anafanya nini?
Hakujawahi kuweko mtu anaitwa Yesu. Yaani Yesu hajawahi kuweko duniani wala Bikira Maria. Yesu ni karekta wa kizungu aliyetengenezwa na Warumi wakati wa Mfalme Konstantino ili waumbe dini, watengeneze kitu kinaitwa dini.
Jibu la mapema kabisa ni hili: Yesu Mungu ni mema, shetani ni mabaya. Haya, tufanye hivi. Wewe huyo Yesu mchukie mpaka mwisho, tenda mema, watu watasema tumemwona Mungu juu ya maisha yako. Bila shaka unakubali ya kwamba baba zetu walikuwa na miungu yao, walikuwa na namna zao za kupata ufumbuzi wa mambo. Hatuna shida, wewe ufumbuzi utokee, tokeza huo ufumbuzi, sio domokaya tu. Wachina wa Japani huwa wanasema Mungu hayuko. Wengi wa China, wa Japani, nchi nyingi zinasema Mungu hayuko, lakini wanatengeneza flyover, wanatengeneza barabara baharini, njia ya treni baharini, njia ya treni chini mita 20 40 kwenda chini panakuwa na njia ya treni. Wanatengeneza drone za watu kupanda, drone za kuleta. Sio domokaya tu mdomo, Yesu hayuko, Yesu hayuko, Mungu hayuko, Bwana asifiwe. Kwa haya, fanya sasa wewe, fanya, kwa sababu kwa wengine tukitumia kabisa maana ya Yesu ni nini, kwa wengine sisi ni watu kupiga hatua ya kufanya inavyotakiwa wafanye. Sisi wengine, haya, kijana hapo amesema katika kumsikiliza katika mambo ambayo sijaweka hapa, anasema mnaongoza mafala. Sawa, au mafala tunaoongoza ni watu ambao walikuwa walevi, walikuwa wazinzi, wameacha uzinzi, walikuwa na madeni kwenye vikoba, walikuwa hawafanyi kazi, tumewafundisha kufanya kazi. Wapo ambao walikuwa wanakopa kopa, tumewafundisha mbinu ya kuishi bila kukopa kopa. Sasa wapo walio na maduka yao, wapo walio na magari yao, wamejenga nyumba zao. Lakini kabla uko nje, kabla hawajaingia katika ufala, walikuwa na madeni kila kona, walikuwa wanadundana kwenye ndoa zao, walikuwa hawakai na wake zao, hawakai na wanaume, hawashikiki kwa wazazi wao na familia. Ndo level ya mafara tuliowafanya, yani hao ndo mafara wanatusikiliza. Acha dini iliyotumika kufanya watu umhubiri kutajirika. Fuatilia vizuri ndani ya hii clip, utaona definition ya dini, mapana ya dini, mapana ya Yesu. Yesu nini? Tunaposema Bwana Yesu asifiwe, maana yake mfumo uliotufanya tuwe tunafanya vizuri. Mfumo, Yesu ni mfumo. Hata mwenyewe amejiita mimi ni njia, ni principle, ni namna bora ya watu kuishi. Vijana mitaani wanasema tafuta hela kaka. Kwa sehemu kubwa wavivu ndo mdomo mdomo sana. Haya, we Yesu hayuko, Mungu hayuko, piga kazi sasa, piga kazi, piga kazi, zalisha vitu, zalisha vitu. Wachungaji wanadanganya watu, wanawaambia Mungu mbinguni, twende kanisani. Na wewe badala sasa wewe ufanye kwa vitendo yaishe. Aba, ba, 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 ba. Kipindi hiki ba, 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 leo clip hii, kesho ile, kesho. Sisi wachungaji kazi yetu ni wahubiri, mhubiri kabisa kabisa. Simaanishi pia na wale matapeli wanaotumia kujinufaisha wenyewe, yani wanafilisi wengi anapata yeye. Mhubiri kabisa kabisa, kazi yetu ni kubadilisha mindset za watu kwa njia ya kuongea. Yani hivyo ndio Biblia imetaka hivyo. Ni tunaongea sana, lakini pia na kwa matendo. Jinsi ya kufanya kazi, tunajaribu kuonyesha watu wetu jinsi tunavyofanya kazi au tulivyokuwa tukifanya kazi baada ya kupata maarifa ya neno la Mungu. Sasa wewe wenzako hawataki, hawafanyi wa mdomo, washajua Yesu hayuko, Mungu hayuko, wanapiga kazi. Tunaenda kuhemea vitu vyao, teknolojia zao. Tunafika mara hata kuna baadhi ya watu wanaamini kirahisi, wakiambiwa waachane na huyo Mungu waungane na wale watu, wanaamini kirahisi kwa sababu vingi wanavyojua watavikuta kwa Mungu, wanaviona kwa mtu huyo. Nyie pa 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 tu, mdomo tu. Haya, tuache Mungu, tuwe hivyo, tuwe hivi, ubaki mdomo tu. Cheni hayo bwana, tafuta kazi ya kufanya, tafuteni hela bwana, tafuteni hela, tafuta hela, amta kwa pa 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 pa, tafuta hela. Ndio mnachoambiwa huko mitaani. Sisi wengine Mungu na ufahamu ni zaidi ya fedha. Tukiwa nazo zipo kwa ajili ya kunufaisha wengi. Wavivu ndo waongeaji sana. Ni mawili tu. Aidha mumefadhiliwa ili muondoe ubinadamu duniani, kwa sababu baada ya watu kuacha kujitiisha kwa Mungu patakuwa na uzinzi wa kutupwa, mauaji ya kutupwa. Ama munatafuta kufadhiliwa na kampeni iliyopo sasa duniani ya kutaka iondolewe, kwa sababu kumwabudu Mungu ndio organization yenye nguvu inaweza kutengeneza jamii inayokwenda kwa mtazamo mmoja. Wakikataa jambo baya ni wanakataa hata kwa kuuawa. Hiyo ndio kampeni. Aidha mmefadhiliwa au mnatafuta kufadhiliwa na mamlaka inayopambana ifutilie mbali nia ya ubinadamu duniani. Nataka ufahamu Yesu, hata Mwandambo anahangaika hapa, Yesu hayuko, Yesu ni mwongo, Yesu ni nini? Yesu ni binadamu aliyeishi akionyesha mfano wa namna ambavyo binadamu wanatakiwa wafanye ili wasilete madhara kwenye jamii, ili wawe faida kwenye jamii, ili wapate heshima kwa sababu ya uwezo wao wa kufikiri na kutenda mambo yenye tija kwenye jamii. Yesu kabla hajafanya miujiza, staili yake ya kuishi alikuwa seremala. Staili yake ya kuishi ilikuwa na mguso kwa kila mtu, manake alikuwa anatengeneza vitu kwa ubora, alikuwa anaongea watu kwa namna yenye kujenga. Yesu ni system, na yeye mwenyewe amejisema mimi ni njia ya kwenda mbinguni. Pengine nyingine linalovuruga ni mbinguni ni wapi? Moja, mbinguni ni level ya juu ya fikra za mwanadamu, level ya juu. Mungu kama hujui kwa namna nyingine, Mungu ni akili. Kama vile akili haionekani ilipo, ndivyo Mungu alivyo.
Mungu ni level ya juu ya mwanadamu kufikiri. Ukienda ndani kabisa, Mungu ni ulimwengu usioonekana unaooperate na kuuendesha ulimwengu unaoonekana, kama ilivyo akili. Akili ukipasua humu kichwani hautaikuta, utaukuta ubongo, hautaikuta akili. Utaikuta mishipa ya fahamu, hautaikuta akili. Akili iko wapi? Ukijua akili iko wapi, utajua Mungu yuko wapi. Haya, nirudi. Yesu Mungu ni matendo mema. Yeyote afanyaye matendo mema, Yesu asifiwe, apongezwe, aheshimike. Manake uliyefanya vizuri, aliyefanya vizuri aheshimike, apongezwe. Kumwenzi. Kwa nini watu wamwenzi Yesu? Kwa nini tumwenzi Yesu? Kwanza ni binadamu, miongoni mwa binadamu waliofaulu sana, waliofaulu sana kuishi vizuri. Nimekwambia hivi, Yesu ni mema. Matendo yoyote mema ni Mungu. Matendo yoyote mema. Ndio maana mtu akifaulu masomo, akifanikiwa, akapata kwenye biashara yake, akapata kwenye migodi, akapona ajali, akafanyaje, automatically asema asante Mungu. Mtu akiferi, akivunjika miguu, akapata ajali, akafa, akaferi masomo, akapata hasara, akaumia, automatically watu wanasema pale shetani amejiinua. Kwa nataka ujue shetani ni mabaya, Mungu ni mema. Sasa basi, fahamu inapofika mahala kwa mfano Mwalimu Nyerere, Mandela na watu wengine wote, nitaje wa Afrika, walikuwa na maamuzi mazuri juu ya watu wao kiasi kwamba karibu kila, awe wa Chadema, awe wa CUF, awe wa wapi, kila anayetaka kujenga hoja yake, wengi wao ni kweli wapo wanaompinga Nyerere. Sababu mwanadamu kama na Mungu mwenyewe tunamtukana, mnamtukana matusi hayo. Sidhani kama mwanadamu mwenzenu mnaweza wakamkubali wote. Kwa hiyo wewe jua tu, wapo mnaonitukana, wapo wanaonipenda, wapo wanaowachukia na kuwaona wa ajabu ajabu, lakini pia wapo wanaowapenda. Ndio maana mna pongezi za kila namna. Halikadhalika watu kama Nyerere, sehemu kubwa ya wanasiasa wote wakitaka kukubalika lazima waseme kama alivyosema Mwalimu Nyerere, kama alivyotaka Mwalimu Nyerere. Maanake Mwalimu Nyerere ni mtu wa kusifiwa, wa kuheshimika, na yeyote atakayefanya kama Mwalimu Nyerere atasifiwa, atapongezwa kama Mwalimu Nyerere alivyofanya, kama Mandela na mtu yoyote utakayekuwa ukimsifu. Tutoke huko tuje haya, tufanye Yesu hayuko, Mungu hayuko. Swali ni je, sasa hayo maisha mnayoishi nyie ndo maisha ya watu ambao wanakataa Mungu hayuko? Kwa tuwafuate tuwe kama nyie misura hivyo. Wakati mwingi Mwandambo hata ndevu kunyoa tu ndevu ni mgogoro. Ni kweli imechongwa fulani ya mgogoro mgogoro, na mingine wakati mwingine nakuta haijanyolewa, amekaa tu mahali penye kichaka, kamera yenyewe kuseti hajui, mlimwanga linakuwa la ovyo. Sasa tuseme Mungu hayuko, tuje tuwe kama nyie wanaosema Mungu hayuko. Kuna Wakorea, Korea Kaskazini, kuna Wachina, kuna sehemu kubwa wa Japani, wazungu na wenzenu. Wanaposema Mungu hayuko, wanaamua kufanya tu vitu yanaisha. Yaani Mungu hayuko, lakini wanatengeneza meli, wanatengeneza treni inapita chini ya bahari, wanatengeneza barabara mita 20-40 chini, njia za reli, njia za magari, wanavumbua drones zinatembea umoja. Nyie domo kaya tu, Mungu hayuko, Mungu hayuko. Fanya vitu sasa, limdomo tu bado aliliwi. Ukitaka ujue Mungu kabisa, tuje kwenye definition ya Mungu kabisa kwenye Biblia.
Uitake usiitake, Biblia ina definition ya hicho hicho unachotaka kitokee. Tuone iliposema dini, wadini waongo, Biblia ni uongo. Haya ambayo yameagizwa watu wa dini wayafanye, wewe kwenye maneno yako humo hautaki mambo yafanyike haya. Nisome dini, niachane na Yesu, niachane na Mungu. Mungu hayuko, Mungu ni uongo. Mnaongoza mafara. Mchungaji wewe unaongoza mafara. Kabla sijasoma hii definition ya dini hapa iliyoandikwa kwenye Biblia, nasoma lilipotajwa dini. Wewe chukia Biblia, hata wewe si unasoma vitabu bwana, hata wewe si unanukuu. Ngoja nije kwenye mafara unaosema mafara tunaongoza. Ni kweli watu nao waita tunaongoza mafara. Sehemu kubwa ya wanaitwa mafara walikuwa wavuta bangi, tumefanya waache bangi. Ni kweli ni mafara. Sehemu kubwa ya wanaoita mafara walikuwa na madeni kwenye vikoba. Mfano wa mimi nimewafundisha kuishi bila kukopa na kujitegemea. Wapo waliojenga nyumba zao, wapo wanaoendesha mitaji mikubwa ya fedha ya mabilioni ya mamilioni ya fedha, lakini zamani walikuwa na kopa kopa. Wapo waliokuwa na migogoro kwenye ndoa, wakai na wake zao, wanashinda wanadundana kwenye ndoa zao, ndoa zao sasa zimetulia. Wapo waliokuwa majambazi, waliokuwa wezi, waliokuwa machangudoa wa kujiuza. Sawa, wameacha hayo, wanafanya biashara zao, wanafanya kazi zao, sasa ni mafara. Haya, wewe ambao sio mafara unaowatengeneza kwa sababu ya akili nyingi ulizo nazo, wanafananaje? Mnaongoza mafara, wanaowakubali ni mafara. Nyie vijana, we, angalia pia hata maisha yetu, angalia pia hata maisha yetu, mipangilio yetu. Akina Sulemani walipotumia hekima ya Mungu walijenga miji na mazingira ambayo watu wote duniani walienda kuhiji, kushangaa na kujifunza. Swala ni kwamba sehemu kubwa ya wanaotumia jina la Mungu wamelitumia kwa ajili ya kupora watu ili wajilimbikizie wao mali. Kwa sababu hiyo nafikiri Mungu hatakuwepo. Elimu ya Kiafrika kwa sehemu kubwa inatengeneza wanaoweza kuiba bila kukamatwa na sheria, inatengeneza watu watakaoleta ugumu katika uzalishaji, watakaoharibu, watakaofilisi. Kwa sababu hiyo elimu haipo kabisa duniani. Elimu ipo. Dini na watu wanaotumia Mungu kujinufaisha na kufilisi waumini wengi haimaanishi Mungu hayupo. Ukiachana na Mungu wa mbinguni kama na kuvuruga huyo, tumia Mungu ni ubora katika kutenda, kila kufanya vizuri, kila kuleta faida kwenye jamii, kila kufanya jambo ambalo mbele hautajuta, halina madhara, lina faida kwako na kwa watu wengine. Hilo ita Mungu, huyo ndo Mungu. Hata usipomwita watu wataona Mungu uliye naye ndiye Mungu wa kuabudiwa. Maana nyingine ya Mungu ni kitu kinachotegemewa, ni kitu kinachoweza ambacho hakitakuangusha ukikitegemea. Kinaweza kawa ndani ya mtu, kinaweza kawa katika namna ya kawaida tu hivi, katika kufikiri unaongozwa na namna ambayo inakufanya ufanye vizuri na watu washangae umeyapata wapi mawazo haya. Ni kitu ambacho kuna watu wanasemaga, mi nikikaa chooni ndo napata feeling nzuri, mi nikilala, ile engo, yule rafiki, yule mtu anayekuongoza kufanya vizuri kwa namna inayoleta tija na faida kwenye jamii, hicho ndo kitakachoitwa Mungu. Ukikubali palikuwa na miungu kwa wazazi wetu, kwa wazee wetu wa Kiafrika, ni miungu iliyokuwa inalenga Mambo kufanikiwa. Tukiita Mungu wa Israeli, maanake Mungu aliyewafundisha watu namna bora. Alikuwa kwa mtu, alikuwa kwa Musa. Musa aliishi vizuri, akachunga vizuri mifugo ya Yethro, aliwaokoa mabinti wa Yethro katika maonezi, aliwaamua wa Misri wasiwaonee Waebrania, akiwaambia na hawa ni binadamu kama nyie, usilopenda kutendewa usimfanyie mwingine. Lifestyle ya Musa ndiyo huyo Mungu hewa unayemjua. Alimuongoza Musa awafundishe na Israeli wawe na huruma juu ya watu wengine, wasilopenda kutendewa wasimtendee mwingine. Aina ile ya maisha waliojifunza ndiyo maisha ambayo tunakaa tunajifunza ili tuwe tunafanya vizuri katika jamii. Haya, mimi ni mbarikiwa. Mimi sio mtu ambaye natumia waumini kama njia ya kujitajirisha. Mimi nimefanya kazi zangu na kuwezesha na kuwanunulia watu simu, kuwajengea watu nyumba. Wachungaji hujengewa nyumba. Mimi nimejenga nyumba, nimewapa waumini ili akili zao ziseto katika maeneo mengi wanayopanga. Na wengine nimekuwa nikiwalipia kodi, wengine nilikuwa nikiwalipia ada kwa biashara na kazi za kawaida, nikiwa nawafundisha hivi ninavyoishi ndivyo na nyie muishi. Na mimi nilifadhiliwa hivi na watu walionyesha Mungu alitaka mambo yawe hivi. Huo ndio ufala. Nimalizie kusoma dini. Twende kwenye dini. Waraka wa Yakobo 1 mstari, usome kitabu cha Biblia, hata unasoma vitabu bwana. Kwani ulikuweko walikoandika vitabu? Hivyo ulikuweko, umethibitishaje? Unaojua mlima Kilimanjaro ni mrefu, kwani umewahi kwenda kuona? Ziwa Victoria ni si Tanganyika lina kina kirefu. Kwani umewahi kushuka wewe? Kwani unaendelea kuongea? Kuna vitu tunaamini kwa sababu najua anayeongea hiki ana nia ya kutoharibu. Tunaendelea nacho. Yakobo 1 mstari wa 27. Dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo na mawaa. Dini iliyo safi ni hii, kuwa na huruma kwa yatima na wajane na wasiojiweza, na kujilinda pasipo na mawaa, kujilinda na dunia, kutofanya mabaya dhidi ya mtu mwingine. Hiyo ndio dini. Haya, kataa hiyo lifestyle yako, maisha yako hayatahitaji uwe na huruma juu ya watu wengine. Kataa hayo. Hautahitaji ufanye vizuri pasipo na mawaa. Haya, dini. Dini mbaya, dini ni upotovu, dini. Wejua, najua ni vijana ambao kama hamdhaminiwi basi mnatafuta kudhaminiwa ili mule pesa za kuondoa ubinadamu duniani. Sababu once watu wasipoamini Mungu wataishi kama wanyama, watauana hovyo, watatesana hovyo, watakatiliana kwa namna mbalimbali. Kama amfadhiliwi, mnatafuta kufadhiliwa. Haya, dini. Dini. Nasoma definition ya dini kwenye Biblia, nisome mpaka panapokuwa pametajwa dini. Sura ya 4 Ayubu mstari wa 6 anasema, je, dini yako sio matarajio yako na matumaini yako sio huo uelekevu wa njia zako? Dini yako sio matarajio yako. Dini ni kitu ambacho kililenga kumfanya mtu kufanikiwa kuliko namna nyingine yoyote kwa sababu ya kanuni zake. Nimewambia swala la dini kutumiwa na watu kupola, kufilisi watu haiondoi maana yenye nguvu ya kitu kinachoitwa dini. Dini inafundisha Huruma inasema usilopenda kutendewa usiwatendee wengine. Dini inafundisha kuwatetea wanaoonewa. Dini inafundisha kuchukia mabaya, dhuluma, maovu. Hiyo ndio dini. Maisha gani utakapoishi, sheria za nchi gani iliyoendelea, inayotaka kuendelea, wazee gani waliishi miaka ipi, walikuwa wakubaliani na mafundisho na maelekezo ya kuwa na huruma, kutenda mema, kutokuleta madhara, kutokufanya baya kwa mwenzio. Dini ni mkusanyiko, ni njia ya binadamu kukusanyika ili wapeane mwongozo mzuri, nini kifanyike ili mambo yasiharibike. Ujumla wa mazuri yatakayofanywa yale ni Mungu. Zaidi ya hayo, iko nguvu ya ziada na neema ya ziada ya Mungu anayetuwezesha kufanya vizuri. Na yote katika yote, huyo Mungu ambaye hayuko, iko siku ukilala, ukiondoka, ukiminywa, ukaminyika, utamuhitaji. Asante kwa kunisikiliza.